E bwana, mpaka sasa tunapozungumza, unapozungumzia top performers, top performers kwenye ligi yetu ya NBC, huwezi kumwacha kumtaja Nathaniel Chilambo, fullback ya kulia ya Simba Sports Club. Huyu bwana mechi ya Singida dhidi ya Simba ambayo ilifanyika uwanja wa Airtel siku mbili zilizopita, ile mechi mimi nilibahatika kuitangaza. Yes, niliitangaza mechi, ilianza saa 12. Baada ya mechi kuisha, ikawa usiku tena, logistics za kutoka uwanjani, sikupata nafasi ya kuzungumza. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya safari kurudi Dar es Salaam, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama Dar es Salaam. Pia sikupata nafasi ya kuzungumza jana kwa sababu ilifika katika muda ambao nilikuwa nimechoka sana, lakini ilikuwa na dukuduku, ilikuwa kuna kitu nimekiweka, na kitu hiki ni juu ya wonderful performance ya Nathaniel Chilambo. E bwana, kuna namna ningeweza kukaa kimya, lakini nikasema hapana. Nathaniel Chilambo ni fullback ambaye wakati wa usajili, wakati anahusishwa na Simba mpaka baadaye anakuja kutambulishwa na Simba, nakumbuka that time nilikuwa niko Rwanda, nilizungumzia kuhusu Nathaniel Chilambo, nilizungumzia kuhusu ubora wake. Kuna watu Chilambo ni kama walikuwa hawamuoni vizuri, yani kama hawamzingatii, nitumie hiyo lugha, kama walikuwa mzingatii kwa kile ambacho alikuwa anakifanya akiwa na Azam. Azam amecheza kwenye mazingira mawili ambayo inafanya pengine watu wasimzingatie sana. Kwanza alikuwa apate nafasi mara kwa mara ya kucheza. Fullback ya kushoto alikuwa ni Msindo, fullback ya kulia Lusajo Mwaikenda. Kwa hiyo muda mwingi sana ilikuwa Nathaniel Chilambo anatumika kama backup kwenye kikosi cha Azam. And good thing Chilambo anacheza position zote hizo mbili hapo nyuma. Yaani ana uwezo wa kupiga fullback ya kulia vizuri sana. Level hiyo hiyo anakupigia fullback ya kushoto vizuri sana. Kwa wale ambao wamewahi kumuona anacheza upande wa kushoto watakuwa mashahidi. Yaani hana shida katika huo upande wa kushoto. Kibabage amekosekana mchezo wa Singida Black Stars. Anthony Mligo kapata kadi nyekundu mchezo wa Singida Black Stars. Mechi inayokuja wala usishangae ukiwa Nathaniel Chilambo inabidi ahame kutoka upande wake wa kulia kwenda upande wa kushoto kwenda kuziba hilo gap. Kama Duchu ndo atakuwa anarejea, maana yake Duchu acheze upande wa kulia, alafu Chilambo aende upande wa kushoto. Yaani hiyo isikuumize kichwa. Na wala usishangae ukiona kitu cha namna hii, kwa sababu Chilambo ana uwezo wa kuhudumu katika hizo nafasi zote mbili kwa ubora ule ule. Chilambo katika kwa wale ambao walikuwa wanamuona Azam, miongoni mwa vitu viwili ambavyo nimezungumzia kwamba ambavyo kimoja tayari nilishakizungumzia kwa maana kupata nafasi mara kwa mara. Kitu cha pili ni kama style of play ya Azam. Style of play ya Azam ilikuwa inamfanya Chilambo pengine asionekane sana. Chilambo akiwa ndani ya Azam muda mwingi alikuwa na overlap akitokea upande wa kulia. Kwa mfano, yani nazungumzia akiwa anacheza kwenye ile position yake ambayo tunaifahamu, position mama, fullback wa kulia. Alikuwa na overlap, anaenda mpaka juu, anarudi chini. Ata overlap, ataenda mpaka juu, atarudi chini. Licha ya ubora wake mkubwa ambao yuko nao Nathaniel Chilambo, pengine kitu ambacho usitegemee sana au tuseme point of weakness inawezekana ikawa ni kupiga crosses nyingi, inawezekana ikawa ku create chances, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo kuidrive timu kutokea pembeni, yaani akakokota timu. Kama kuna wachezaji wengine wenye creativity, inawezekana akawa faida kwa upande wao, lakini yeye uwezo wa kutoka nyuma kwenda juu ku create chance, I mean kwenda kuidrive timu kuondoka ni kitu ambacho anaweza kukifanya. Sasa ndani ya Simba amekutana na timu ambayo ina viungo wengi creative, wengi wabunifu. Maana yake Nathaniel Chilambo ubunifu wake wala hauhitajiki sana kikosini, kwa sababu timu ina wabunifu wengi. Yaani yeye anachotakiwa kukifanya ni kuisukuma timu kutoka kwenye safu ya ulinzi kusogea kwenye midfield, maybe to the final third. Lakini eneo la creativity, eneo la kuassist, eneo la kufunga is not none of his business. Yaani wala haihitajiki sana katika hilo eneo. Sasa Simba roles anazozicheza ndani ya Simba na Azam iko tofauti, na ndio maana ameingia ndani ya Simba anaonekana zaidi. Kwa nini? Azam alikuwa anachezea from wide, yani pembeni kabisa kule, fullback ya kulia ata overlap kwenye touchline kule, asogee mpaka eneo la mwisho. Simba, Steve Barker Ame shape timu yake isicheze katika mandhari hayo, isicheze katika situation hiyo. Nathaniel Chilambo anatumika kama inverted fullback ambaye anakwenda kuongeza namba ya midfielders. Simba mechi ya Singida ambayo ameshinda hiyo ya mwisho, Chilambo alikuwa anatokea kulia, ana invert, anasogea ndani eneo la kiungo. Kwa nini? Haikuwa bahati mbaya, kwa sababu Simba katika ile mechi, kama tuliangalia vizuri lineup, hawakucheza na defensive midfielder, hawakucheza na kiungo wa ulinzi. Walianza na Hussein Abel, hii safu ya ulinzi, walinzi wanne, Chilambo akiwa upande wa kulia, Anthony Mligo kushoto, Ismail Ture, Rushine Derek. Hiyo ni safu ya ulinzi ya watu wanne. Hapa juu kulikuwa kuna viungo takriban watano walikuwa wanacheza hapa juu. Miongoni mwa viungo hao of course alikuwa Alese Ura, alikuwa Libasse Gueye, alikuwa Clatous Chota Chama, Elie Mpanzu of course alikuwa anacheza kama false number 9 kule juu, lakini Neo Gift Maema naye alikuwa pale. Sasa ukiangalia hiyo timu kwenye hiyo shape, hao wote niliowataja hao, hakuna kiungo wa ulinzi hata huyu mmoja. Simba viungo wao wa ulinzi ni wanne. Viungo wao wa ulinzi ni wanne. Wa kwanza Yusuf Kagoma, wana Ibrahim Jabar, wana Semfuko, wana Kelvin Nashon. Hao ndio viungo wao wa ulinzi. Kwenye ile mechi hakuna hata mmoja wawili hao wana kesi kwa maana ya Kagoma na Jabar. Kagoma ana injury, Jabar ana kadi nyekundu. Kwa hiyo ilikuwa ni Semfuko na Kelvin Nashon. Kelvin Nashon bado hayuko fit hivyo. Hata ukienda mazoezini Kelvin Nashon anatumika sana kuzungushwa peke yake. Mwingine ni Semfuko. Semfuko kuna session moja kuelekea hiyo mechi ya Singida na Simba nilisema huenda asipate nafasi ya kuanza kwa sababu mechi dhidi ya Pamba alitokea bench kwenda kuchukua nafasi ya Jabari ambaye alionyeshwa kadi nyekundu akasababisha penalty. Kwa hiyo lile tukio huenda likawa linamuathiri na kocha asimpe time ya kucheza kwa sababu tu lile tukio. Yaani kuna kitu kinaitwa under confidence. Yaani mchezaji inawezekana akawa anashusha confidence kwa sababu kuna kitu cha hatari alikisababisha kwenye mechi. Na ndio ikatokea vile vile. Akucheza Semfuko, akucheza Kelvin Nashon kwenye kwanza. Kelvin alitokea bench kipindi cha pili na akaingia. Lakini kikosi kilichoanza hakukuwa na typical defensive midfielder. Sasa midfielder ni nani? Neo Maema alikuwa sometimes anarudi chini kusupport build up. Anayekuja kumback up Neo Maema ni nani? Timu ikiwa na mpira, Nathaniel Chilambo alikuwa anatoka kituoni, ana invert, anaingia ndani kwenda kucheza position ya namba 6. Yaani sio namba 6 per se, ila anaibia kituo cha namba 6. Maana yake timu ikipokwa mpira upande wake wa kulia, Libasse Gueye haraka arudi kituoni. Upande wake wa katikati yeye ana uwezo wa kublock, akiona kuna nafasi ya kurudi kwenye kituo chake basi arudi kwa haraka. Nathaniel Chilambo muda mwingi alikuwa anacheza katika eneo la midfield. Just imagine, ni right back lakini muda mwingi yupo katika midfield, anaenda pale ana possess, anapiga pasi, timu ikipoteza mpira haraka ana recover, anarudi kwenye kituo. Sasa huo haraka, hiyo sharpness ndio kitu ambacho Steve Barker anakihitaji, kwamba huyu ni beki ambaye anaweza kushuka hapa kwenye midfield akapiga pasi. Uzuri ukicheza kwenye midfield inabidi uwe a ball player. Sasa Nathaniel Chilambo ni ball player, ana uwezo wa kupiga pasi katika eneo la midfield. Timu ikipoteza mpira, una kasi, una pumzi ya kurecover ukarudi kituoni kwa haraka. Chilambo anakuofa hiyo. Yaani ana kama ananusa hivi, anacheza kwa timing. Akiona pap mpira unapotea haraka anarudi kituoni anakuja kurecover. Na kweli walikuwa wanamkuta kwenye kituo kwa haraka. Hata goli ambalo wamefungwa Singida, goli ambalo Simba aliruhusu ilikuwa ni Mboma alishindwa kupita. Yaani Mboma alipasua mpira, akutaka kupenetrate kupita kwa sababu ilikuwa tayari Chilambo amerudi kituoni. Alichokifanya Ngoma ni kunyanyua mpira. Aliupiga looping cross. Ile looping cross ikaingia ndani ya box, akakuta Shekhani, akaweka gambani, akafunga. Kwa hiyo ukiangalia unaona ni namna ambavyo Singida walitumia mbinu nyingine na sio kujaribu kupita kwenye ile angle ambayo ilikuwa ngumu. Na ukiangalia Singida strength zao kubwa ni hawa mawinga wao Suggestion Zau pamoja na Jean Mboma. Nilisema mimi kwenye session moja kuelekea katika mchezo kwamba hao ni wachezaji hatari na hususan kwa Mboma, lakini hawakuleta hayo madhara. Hawakuwa wanapiga cutback passes, hawakuwa wanasogea katika final third mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu ya best fullbacks ambazo Simba alikuwa nazo, miongoni mwao ni Nathaniel Chilambo. So huyu ni mchezaji ambaye unaona kabisa kwamba anaingia kwenye kikosi cha Simba, na naamini Sifikirii kama Steve Barker kwa performance ambayo Chilambo, na sio tu mechi dhidi, mtu anaweza kufikiria tu mechi dhidi ya Singida, Chilambo ndo anacheza vile. Chilambo anacheza tangu Azam. Chilambo ana hiyo nguvu. Of course Azam ni style of play kidogo ilikuwa tofauti, lakini Chilambo ana hiyo nguvu. Yaani msingi wa kwanza ni tenki lina mafuta ya kutosha. Huo ni msingi wa kwanza ambao anakuofa. Msingi wa pili, ana uwezo wa kupiga pasi ya ball player. Msingi wa tatu, uwezo wa kujilinda. Kwa hiyo ni faida ambazo yuko nazo Nathaniel Chilambo, na naamini Steve Barker huenda akamtumia zaidi kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwa namna ambavyo Steve Barker anahitaji. Hilo ndo kubwa zaidi. Naamini pia Shomari Kapombe mwenyewe alipo anaangalia anasema yes, kijana anaifanya hii role vizuri. Of course Kapombe naye ndio style yake ya uchezaji, lakini Chilambo kwa ile nishati ambayo yuko nayo, sababu Chilambo ana nishati zaidi kuliko Kapombe kwa sasa hivi, no doubt. Kwa hiyo Kapombe huwa inawezekana kawa anaangalia afu anatikisa kichwa, anasema yes, kuna kitu kijana amekileta ndani ya kikosi. Hilo ndo kubwa zaidi kwa wakati huu, na wewe unaweza kuweka comment kwenye comment section hapo. Nathaniel Chilambo kwa namna gani amekuvutia kwenye kikosi cha Simba?